Naitwa Fred Jackson, ni afisa habari wa klabu ya Mbeya City. Tumefurahi sana kwa kweli baada ya mchezaji wetu mmoja kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa, na hii imekuwa ni faraja sana, na hata kwa wachezaji wengine ambao wamesalia ni kitu ambacho kinawapa hamasa kwamba hata wao pia watafanya vizuri zaidi, na baadaye tukaweza kupata wachezaji wengi wanaotoka katika klabu yetu ya Mbeya City na kujiunga na timu ya taifa. Kwa hiyo Hassan Mwasapili kujiunga na timu ya taifa imeleta pia heshima, na bado tutaendelea kuleta heshima kwa sababu wachezaji wetu wote ni wachezaji ambao ni wazuri na wana kiwango kinachostahili katika timu ya taifa. Kila mmoja alifurahi baada ya afisa habari wa TFF kutangaza na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wameitwa katika timu ya taifa yupo mchezaji wetu kutoka Mbeya City mmoja. Kwa hii ni nzuri, hii ni nzuri na kwa kweli imetuletea image nzuri kwamba kumbe hata Mbeya City tunaweza kufanya vizuri na tunafanya vizuri, tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaahidi ya kwamba bado wategemee wa Tanzania kwa sababu hili sasa tunatumikia taifa. Swala la kuchezea timu ya taifa si Mbeya sasa, ina maana mchezaji huyu anaenda kuitumikia taifa. Maana kama Tanzania inafanya vizuri, miongoni mwa watu waliofanya vizuri yupo mchezaji wetu kutoka Mbeya. Kwa hiyo tumefurahi sana sisi viongozi wa Mbeya City, wachezaji wa Mbeya City, mashabiki wote wamefurahi sana Hassan Mwasapili kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa.
Naitwa Silvia Tawete. Mimi kama mkazi wa Mbeya nimepata faraja sana kuona mchezaji mmoja wa Mbeya City amechukuliwa kwenda katika kikosi cha taifa. Hii inaleta furaha kwa sababu tunajua tunazidi kulitangaza jiji letu. Yeye kama yeye ameenda kwenye timu ya taifa, sio kama ataishia pale pale, watatoka kwenda kucheza nje, na atakapofanya vizuri katika hizo timu za nje, moja kwa moja wengine watamuulizia huyu ametokea wapi. Atakapojulikana ametokea Mbeya, tutakuwa tumezidi kutangaza zaidi jiji letu. Na vile vile hii inaleta hamasa hasa kwa vijana wale ambao wana vipaji, wanaweza kucheza kufanya kama yeye ambavyo anafanya, lakini wanaona mpira haulipi, wako tu mtaani. Hii inaleta hamasa hata wao wakajishughulisha wakacheza mpira kwa sababu wanajua mpira unalipa.
Unadhani inastahili kuchukuliwa tu mchezaji mmoja au wachezaji wangechukuliwa zaidi ya mmoja?
Kwa jinsi ninavyoona hili swala liko kwa kiuongozi zaidi. Wachezaji ambao wanafanya vizuri Mbeya City wako wengi, wako wengi mno. Lakini labda kocha, mwalimu au uongozi mzima wao wameona kwamba tukiwapeleka wote kikosi chetu kinaweza kikadorora, wanaweza tukashindwa kufanya vizuri, tutahitaji kuajiri watu wengine zaidi kuwachezesha na vitu kama hivyo. Wengi tu ambao hata wote mimi naona wanastahili kwenda kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini huwezi ukajua uongozi umefikiria nini mpaka wameamua kumchukua tu mtu mmoja.
Asante sana.
Naitwa Bob Lau, ni reggae artist. Ni mkazi wa Mbeya na nilichotaka kuchangia kwa upande wa timu yetu ya Mbeya City ni kwamba kwa ujumla tunaweza kusema, oh, sorry, sorry, sorry.